Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yalaiti kama watu wengi wangekuwa wanapata fedha au utajiri kwa kusoma vitabu, basi watu wengi nyakati hizi wangekuwa maskini. Unaweza usielewe sentensi hii inamaanisha nini, lakini yote hayo yatakujibu kwenye simulizi inayofuata. Hii ni podcast na utakuwa nami Kuruthum Salum. Kutana na MOHAMED AZIZ. Huyu ni mwanaume mwenye umri wa takriban miaka 72. Huyu ni msomaji na muuzaji wa vitabu mashuhuri sana katika jiji la Rabati nchini Morocco. Mohamed hutumia takriban masaa 6 hadi 8 kila siku kusoma vitabu anavyoviuza yeye mwenyewe. Licha ya kipaji na umahiri katika usomaji wa vitabu, Mohamed pia ni mjuzi wa lugha kadhaa ikiwemo Kifaransa, Kiingereza na Kiarabu, ambazo lugha hizo zote hukamilisha orodha ya maelfu ya vitabu alivyovisoma hadi kufikia hivi sasa. Na licha ya imani nyingi juu ya biashara, uendeshaji wa biashara yake umekuwa ni wa kipekee sana, kwani Mohamed amekuwa akiuza vitabu vyake katika eneo moja kwa takriban miaka 43 bila ya kuhama katika eneo hilo. Hata hivyo, licha ya uwepo wa wauzaji mbalimbali wa vitabu, Mohamed ndiye muuza vitabu pekee mkongwe zaidi katika jiji hilo. Na hakika ukistaajabu ya Musa, basi usishangae kuyaona ya Firauni. Mfanyabiashara huyo amekuwa akitumia muda mwingi kuacha biashara yake bila ulinzi, na wakati mwingine hata kufikia hatua ya kulaza baadhi ya vitabu hivyo nje kabisa. Hakika asiyejua maana siku zote haambiwi maana. Wale wasiojua kusoma vitabu na wale wasiopenda kusoma vitabu hawawezi kuiba vitabu, na wale wanaopenda na kujua kusoma vitabu hao hawawezi kuwa wezi kabisa wa vitabu hivyo. Hayo yalikuwa ni majibu ya Mohamed kila alipoulizwa kuhusu kukosa ulinzi katika duka lake hilo la vitabu. Hakika maarifa mengi zaidi yapo katika maandishi kuliko maneno. Hivyo basi ni muhimu kusoma zaidi vitabu ili kufahamu mambo mengi zaidi kuhusu ulimwengu huu. Na huyo alikuwa MOHAMED AZIZ. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hatamu ya the podcast wiki hii. Usisahau kushare, like, comment na kusubscribe Alhabib MUS'AB. Pia usisahau kuungana nasi muda na wakati kama huu wiki ijayo ili kuendelea kuenjoy mazuri katika podcast.